Mimi hapa. Mimi nilale vitu vidogo hivi. Mimi nimelala kwenye maji mdogo wangu, maji yale yapo hadi huku. Sijalala. Sijafumba hata jicho, nakuja kuniambia nilale.
Bro. Kiberiti iko utaungua.
Hapo kweli nalala hapa. Hapo kweli nalala. Nisipoangalia hapa nitaungua kweli. Sasa hapa itakuwaje hapa? Hapa mambo yamekuwa magumu mwishoni. Hapo kweli nalala hapa.
Jamani, amkeni. Angalieni pale ukutani saa 9:28. Jamani, tusije tukaingia hatarini tena, amkeni. Nyie, amkeni nyie. Halo. Amkeni jamani, tuamke. Oneni pale saa 9:28. Eh? Hatuna muda wa kupumzika tena. Oh, brother Church boy. Angalia pale ukutani saa 9:29, muda umeisha, tuamke. Nyewe jamaa. Wewe mkaka, amkeni, angalieni pale ukutani jamani, muda umeisha. Jamani, muda umeisha, amkeni. Eh?
Maisha kweli hata sio kweli yani. Yaani mwanangu, muda unapata usingizi mzuri, ulale upumzike. Eti ndo naambiwa muda umeisha. Aisee, hizi dakika 5 za mwishoni kama dakika za mpira zile, timu inaongoza goli moja, afu ndo mnashambuliwa. Yaani kwa sana kukimbia. Sema poa.
Hongereni sana washiriki wote mliofanikiwa kufika saa 9:30 usiku. Jengo namba 13 linaendelea kutoa pongezi kwenu. Tutakuwa na shindano ambalo litahusisha utafutaji wa funguo maalum ya kufungua chumba namba 9 katika basement ya jengo, ambapo chumba hicho kina mitihani itakayofuata. Kundi litakalopata funguo ndio watakuwa washindi na kutakuwa na bonus katika kundi lao. Hivyo kutakuwa na mgawanyiko kati yenu na kupatikana kwa makundi matatu ya ushindani: kundi namba 1, kundi namba 2 na kundi namba 3. Kundi namba 1, Ndele, Rosie, Saku, Tiger, Neli, Namba. Kundi namba 2, Natalia, Adela, Makambako, Brak, Bantu, Mangungu. Kundi namba 3, Kilaka, Vivo, Feti, Kisogo, Madale, Alex.
Masharti ya shindano letu ni kama ifuatavyo. Sharti namba 1. Kila kundi litatakiwa kuchunga. Haitaruhusiwa kuwa na ushirikiano wowote na kundi jingine au na mtu yeyote nje ya kundi lako. Sharti namba 2. Hamtaruhusiwa kutoka mlango mkuu wa jengo kwa kila kundi. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejitoa kwenye shindano na kuzikosa milioni 20. Sharti namba 3. Katika jengo hili kuna chumba namba 6. Ikiwa utakutana nacho hamtaruhusiwa kuingia. Sharti namba 4. Funguo maalum ya chumba namba 9 ina alama ya mahesabu kuashiria kuwa ni halisi. Angalizo: muda maalum wa shindano ni saa 1 na dakika 20. Hivyo shindano letu litatamatika saa 10 na dakika 50 usiku. Ikiwa kundi litapata funguo, mtatakiwa kukitafuta chumba namba 9 na kukifungua kabla ya saa 10 na dakika 50. Baada ya kufungua, mtapata sanduku dogo maalum lenye maelekezo. Asante na niwatakie mchezo mwema.
Natumai kwa asilimia kubwa wengi wetu hata hatufahamiani, lakini ili tushinde zaidi tunahitaji mshikamano, umoja, lakini pia kusikilizana. Mtihani wowote ambao hutolewa, mtoaji huwa hana asilimia ya kila mmoja. Huwa amini kama hawa wanaweza wakafaulu na hawa wanaweza wakafeli. Hivyo kitu ambacho tunatakiwa tukitumie zaidi ni akili zetu. Sisi sasa ni ndugu, inatakiwa tufanye kila kitu kwa pamoja.
Wow. Yaani tangia niingie humu ndani, Chachiboy imekuwa ni kijana mmoja wa kitofauti sana, na inaonekana uwezo wako wa kufikiri upo tofauti, na leo umeongea pointi sana. Ni sawa kwa maneno yako, lakini hatuna muda wa kuchelewa. Twende tukatafute funguo.
Da, sisi sote tumechaguliwa ni wafupi, na hii inadhihirisha ni kiasi gani tuna bahati. Kitu ambacho nataka niwaambie ndugu zanguni ni kwamba mpaka sasa muda unazidi kwenda, hivyo basi tunapaswa kupekenyua chumba hadi chumba, tunahakikisha na tutakiwa tuhakikishe ndani ya muda sahihi tunamaliza nyumba yote. Yaani hatupaswi kuachia chumba chochote. Yaani tukipita tunahakikisha tumepita, hatujaacha funguo nyuma. Hivyo nawasihi tusiache chochote. Yaani kama umeona chembe chembe ya kivuli, chembe chembe ya kitu chochote, kifate, angalia. Hivyo ndugu zanguni, tufanye hicho kitu. Na hili ndo kundi lenye bahati, kundi la watu wafupi. Safi. Yeah.
Hivi unafikiria wazo lako lipo sahihi kweli? Muda tuliobakiwa nao ni mchache sana. Hili jengo ni kubwa sana, lina vyumba vingi, na hili lisali moja ni chache sana, litoshe. Tukisema tuanze kuzunguka vyumba mpaka vyumba, hatutoboi. Inachobidi ni tubeti. Inabidi tutafute upande mmoja, wote twende upande huo. Kama ni juu twende juu, kama ni chini twende chini.
Safi.
Oya jamani, mnamuelewa? Kaza mwama. Mwanangu una akili wewe?
Wewe, mi ni mzima.
Pia mimi na akili. Nakuja huko nimepanda gari.
Che kazi hapa. Tupo tu pale mbele tunachaguliwa makundi. Mimi mpaka nikamvuta, itaka aende kundi lingine. Wewe jamaa itakuwa huna akili, hazijatimia. Kwa sababu kila kitu unacheka cheka. Ah, mwanangu hapana kazi hapa.
Jamani, mimi nina wazo kama mtaniamini. Huu mchezo unahitaji akili sana. Na kama tusipotumia akili tunaweza tukafeli. Kwa sababu kwa ninavyoona hili jengo ni kubwa sana. Na hapa tupo watu kama 6. Tunaweza tukagawana wawili wawili hata mmoja mmoja. Mimi naweza nikaenda huku nikatafuta kwenye vyumba vyangu, na hata huyo anaweza kaenda huko akatafuta kwenye vyumba vyake. Kwa hiyo mimi naweza nikaingia kwenye vyumba vyangu na nikatafuta, na wengine mnaweza mkaingia kwenye vyumba vingine na mkatafuta. Hata hili wazo la kusema tutafute nyumba nzima hii ni wazo zuri, kwa sababu huu mchezo unahitaji akili sana. Mimi ninavyoona tutafute nyumba nzima, kama tutaenda ni wawili wawili au za mmoja mmoja, kwa sababu tukifanya kwa kukurupuka tu lazima tutafeli.
Safi sana mdogo wangu, umetoa wazo zuri ambalo haliwezi likapingika. Hapo tunagawana wawili, wewe na wewe na wewe na wewe, mimi na wewe, tuondoke.
Jamani, na tukishatafuta kabla ya saa 10:50 tuwe hapa. Hata kama ikitokea mpata funguo tukukute hapa.
Hilo si wazo, ngoja tukachukua funguo huko chini, twende twende twende.
Wow. Nadhani tumeelewana ndugu zangu. Blaza, twende.
Ah, mnaniachia huyu?
Naye ni binadamu, usimtenge.
Faza, sikiliza. Faza. Faza nisikilize. Faza. Sikiliza maelekezo. Hivyo vikozi vyako hivyo hatutashinda. Sio, unaelewa? Hatutafanyaje? Hatutashinda ili shindano. Alafu maisha ya kweli nisikilizeni wote. Najua mimi wote nyie hamnijui. Hata mwenyewe wote nyie siwajui. Ila nataka niwaonyeshe leo kwamba mimi ni nani. Shukrani. Nadhani sasa hapa mmeshanitambua. Mimi nimepitia jeshi. Na huku nimeona tu nije na kofia tu kuashiria kwamba mimi ni askari. Kwa hiyo maelekezo yote mimi nitakuwa nawapa. Yaani inamaanisha kuanzia muda huu mimi ndo nitakuwa kiongozi wenu. Ili tushinde lazima tufanye kazi kwa pamoja. Ili tushinde lazima tushirikiane. Na ili tushinde zaidi lazima kuwe na kiongozi. Afu wewe Wewe na kumind afu imekuwaje wewe kundi moja na mimi huyu? Wewe na kumind wewe. Wewe ushatusababishia matatizo wewe, na kumind sana wewe. Shamba mmoja wewe. Sema sio jao. Nadhani tumeelewana, si ndio? Cha msingi ni kutafuta nini? Funguo. Ni kutafuta funguo. We're gonna kill this mission. Simenielewa?
Kwani unataka kumaanisha nini?
Tunashinda hili shindano.
Ilibidi useme hivi, we gonna win this mission.
Wewe, acha ujuaji wewe. Unasikia? Punguza ujuaji wewe. Wewe mtoto vipi wewe? Wewe vipi? Wewe mshamba ni hapo mtoto kiko namsahisha. Wewe unanisahisha mimi wewe? Acha ushamba wewe. Unanielewa? Mimi namba hapo sisahihishwi sirekebishwi. Wewe vipi wewe? Sasa sikilizeni. Tunatakiwa tushirikiane, sawa? Tunatakiwa tutoe nini? Tutoe jicho. Toa? Jicho. Toa? Jicho. Nikisema wazi mnasema? Wazi. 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 Toa jicho wanangu. Macho ma? Macho. Macho ma? Macho. Macho macho. Tuondokeni.
Njoo huku nyuma. Njoo peke yako.